Unapokutana na changamoto katika maisha, usikubali hiyo changamoto iwe kikwazo katika kufikia yale unayoyaota au kuyatamani kila itwapo leo. Lakini pia usisahau kuwa miongoni mwa wale wanaoshukuru katika kila changamoto unayokutana nayo. Hebu tumia dakika chache hizi kuangalia stori ya mtoto huyu Hamisi Abdallah Mbegu mwenye umri wa miaka 15, mkazi wa Mbagala Zakhem na mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya Mbagala Sekondari, ambaye licha ya ulemavu wa viungo alionao kutokana na kuwa na uwazi katika uti wake wa mgongo, bado ana ndoto ya kuja kuwa daktari bingwa wa upasuaji wa mfumo wa chakula ili awasaidie wenye uhitaji kama wa kwake kwa ukaribu zaidi. Kabla ya kufahamu historia kamili ya Hamisi kuwa katika hali alionayo, cha kwanza alinieleza kuhusiana na somo la kushukuru. Hebu niambie kwanza, maisha yapoje ya kwako kuanzia unapoamka mpaka unapoenda shule, hali ipoje hasa?
Maisha ni maisha mazuri, tunamshukuru Mungu.
Ni kitu gani ambacho kilikupa wewe ujasiri wa kukubali hali yako ambayo unayo mpaka sasa hizi na kuipokea na kuendelea kusoma kama kawaida?
Kitu kilichonipa ujasiri ni elimu. Kwanza namshukuru Mungu, alafu namshukuru mamangu kwa kunipa elimu na mimi nimeweza kufika hapa, na natamani na mimi niwe ngazi za juu na kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu kuna wengine wanawafungia watoto wao ndani, lakini mimi namshukuru Mungu, najivunia kuwa na elimu, najua itanisaidia huko mbele.
Na nafasi yako darasani ipoje kielimu?
Nafasi
Ushirikiano na wanafunzi wenzio?
ushirikiano upo vizuri, nafasi yangu nashikaga ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hapo ndo nacheza hapo hapo tu, sichezagi kokote. Na hata mtihani wangu hapa form 1 wa examination nimepata division 1. Namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa naumwa, sikuenda shule, nilikuwa nipo Muhimbili nimelazwa. Lakini nikapambana, nikamwomba kaka hapo jirani, akawa ananipigisha pindi na mwenyewe nasoma. Namshukuru Mungu nimepata division 1, walimu wote wameshangaa.
Na unatamani baadaye ukishamaliza kusoma uwe nani na kwa nini?
Natamani niwe dokta bingwa upasuaji wa mfumo wa chakula, yani digestive system. Kwa sababu ili niweze kuwatibia watu, kwa sababu mimi kama mimi nilipozaliwa tu nimekuwa mgonjwa natibiwa. Kwa hiyo nataka na mimi nije kutibia watoto kama mimi, haswa wenye maumbile kama yangu ya ulemavu.
Unapokuwa shuleni unatumia kigari darasani au inakuwaje, na wanafunzi wenzako ndio wanasaidia kutembeza au?
Nikienda shule nanyanyuliwa pale, nawekwa kwenye kigari. Alafu natembea mpaka wenzangu wananisukuma mpaka darasani. Nasoma vizuri, wananipenda, wananisukuma, wananipenda, yaani wananisaidia, nikitaka kwenda kununua vitu wananisaidia. Nasoma tu kwa bidii, nasoma shule. Sio shule peke yake, hata chuo nasoma. Wenzangu huku na huku wananisaidia, namshukuru Mungu. Na hata hapa nyumbani namshukuru Mungu.
Na pengine unakutana na changamoto gani darasani, nyumbani kutokana na hali ambayo uko nayo?
Changamoto ni barabara kutoka hiyo hapo Kiburugwa mpaka hapo Zakhem na kutoka Kichemchemu. Na changamoto ya pili usafiri. Usafiri unanichanganya sana kwa sababu siku nyingine kama mama akikosa hela nabaki, lakini nabaki nyumbani sisomi wala nini. Wenzangu huko wanasoma, masomo yanaendelea. Na pia nipo katika kidato cha mtihani, kwa hiyo nakuaga tu nalia.
Ombi lako kwa Watanzania ambao wanakuangalia, kama ndio kigari unahitaji, bajaji.
Mimi kwanza namuomba mheshimiwa, naomba serikali na Watanzania kwanza wanijengee barabara kwa sababu barabara itaniwezesha mimi kusoma vizuri. Na cha pili naomba wanijalie, wanipe bajaji, naomba wanisaidie bajaji ili mradi hiyo inaweza kunipeleka shule na kunirudisha, na nikienda shule nasoma huku inazungusha, yale nitakayopata napata matumizi yangu mimi mwenyewe, ikiwemo nguo, soksi hizi hapa zinakuwaga zinachafuka, nakuwaga sina soksi nyingi. Kwa hiyo wakati mwingine siendi shule kwa sababu ya Siendi shule kwa sababu ya hela ya bajaji. Wakati mwingine nachoka barabara, ni mgongo unaniuma, mbavu, kifua. Kwa hiyo huku wenzangu wanazidi kusoma. Kwa hiyo naomba tu Watanzania, cha kwanza bajaji, na pia naomba serikali na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anijengee barabara, naomba sana.
Historia ya tatizo la Hamisi ilianzia mnamo tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2005, ambayo itasalia kuwa siku isiyosahaulika kwa mama wa Hamisi baada ya kukaa na uchungu kwa zaidi ya masaa 12 huku akikosa msaada wa wauguzi ili aweze kujifungua kwa njia ya upasuaji, hali iliyopelekea kumwomba tu muuguzi wa kawaida amsaidie walau aondokane na maumivu alionayo.
Nikamwambia nesi, naomba nisaidie yule ambaye nimemkuta ameingia zamu. Nesi kuangalia akasema, hawa wewe mtu ambao uzae kwa operation. Nikamwambia sasa mimi ningejifanyaje? Ningejizalisha mwenyewe kwa operation. Ilitakiwa uende theater. Nikamwambia hawakuniandaa, na kweli daktari alisema niende theater, lakini mimi sijaandaliwa mpaka saa hizi. Na mimi mwenyewe uchungu ninaosikia tangu nifike sijakaa chini, nipo kama chizi. Akasema basi da, akaanza kuhangaika, anasema kwa imani yake, anasema hey, Mungu nakutana na matatizo kama haya, mimi naomba nisaidie nini. Anaomba yani. Hapa mama, sikiza nikwambie, hapa kufa kupona, kufa wewe, kufa mtoto, kufa wote. Mimi nikamwambia niko tayari kwa lolote litakalotokea. Niko na Mwenyezi Mungu, natoa shahada, najua mimi nakufa, sikutegemea kwamba napona tena. Basi nikakaa pale nahangaika, ikabidi aanze kuvuta. Alioshika mtoto kuvuta ile makalio. Kumbe mtoto yule huyu alikuwa na mwili, alikuwa na kilo 4 yani. Hasa nakuta mtoto anamvuta hivi huku nyuma, kumbe ndo anaachanisha ile mishipa fahamu ambayo kutoka hapa chini ya kiuno kwenye mgongo tu mgongo kushuka chini. Anaikata yani. Kwa hiyo mimi naona mtoto kama anapanda juu. Yeye anavuta lakini mtoto anapanda juu. Na mtoto mbona anapanda juu? Akamwita mwenzake akanikalia kwenye kifua. Akaanza kuvuta. Yule anafanya kama mtu anaikamua jipu mpaka mtoto katoka. Alipotoka akawalia kwa sababu anaulizana huyu baby ni no, mwenzake anamwambia hapana, hebu msaki. Akamsaki kwenye umeme akaanza kulia. Hey, mzima mzima, akafurahia pale. Tangu hapo mtoto kumbe tatizo alishazaliwa nalo, lakini pale akawa anaonekana mzima, ipo vizuri tu, hata picha zake ukiziona. Basi mimi nikakaa pale nimelala pale pale leba mpaka asubuhi. Madaktari wanakuja nawaonyesha huyu mama ndio huyu alipata tatizo hili na hili, lakini mtoto mzima na yeye mwenyewe yuko vizuri, mimi sikuumia sehemu yoyote, kawaida. Kaa tumerudi nyumbani. Sasa mimi ndani ya wiki, kwa sababu si mtoto wangu wa kwanza, ni watano ambaye ndio wa mwisho. Ndani ya wiki nakuta mtoto yule akilia anatikisika juu chini hachezi. Nikasema mtoto, naambia dadangu ambaye ananihudumia hapa, nikamwambia dada, mtoto ana tatizo. Dada akaniambia hapana, labda kwa sababu amepata misukosuko mingi. Sasa nikikaa naye peke yangu anachukua sindano. Nikamgusa hivi, nikigusa sehemu ambazo anasikia hisia anatikisika. Nikikuta sehemu nyingine anakuta hana kitu. Nikasema hapana. Nimekaa nimenyamaza, dada ananipa moyo mpaka mwezi umefika ukaanza kubana kifua. Ikabidi twende Temeke hospitali moja kwa moja. Sababu si ndio siku ya 30 yani. Nafika tu, wewe mtoto umezalia wapi? Nikamwambia nimezalia hapa hapa Temeke. Ni muongo, umezalia nyumbani. Mimi nikatoa kadi sikuongea naye nikawapa. Natakiwa ndio odini, mtoto wako anatakiwa apate oksijeni yani. Hali yake ngumu, nikamwambia sawa, tukaingia odini. Kwa sisi ni watu wa Muhimbili, kila siku akibana anatumia oksijeni, anabana sababu aliumia sana sehemu za kifua. Anatumia oksijeni mpaka kusababisha sasa na mgongo ukawa unaenda hivi, ambaye ni C. Umeona? Basi nimeendaenda Muhimbili kule, nimelazwa natolewa, nalazwa natolewa mpaka Mwenyezi Mungu alipofikia mtoto alimpima ubongo, kutoa ubongo wake uko salama. Kupima kuta mishipa fahamu ambayo imeachia chini ya uti wa mgongo, na ambayo mishipa fahamu anasema ipo kama uzi, haiwezekani kuunganishwa wala kufanyia operation, ambayo ilikatika. Kwa hiyo mama itabidi mtoto mlee. Kweli nikakaa hivyo na mazoezi mazoezi, kweli nikaenda CBRT. Nashukuru nimefarijika sana CBRT. Kwanza nilipata semina ya kumlea mtoto. Tulikuwa tunakaa kule wiki kambi yani. Tunakaa wiki mbili tunafanya semina kule. Tunapewa huduma kumsaidia mtoto mpaka kumsaidia haja kubwa haja ndogo nini kila kitu, na huduma zake za kumkaa naye. Kwa kweli nashukuru alhamdulillah. Na pia tukapata msaada wa wheelchair ambaye tulilipia nusu gharama, ilikuwa inauzwa 500,000 hiyo ya kwanza kabisa. Ya kwanza tulilipia 500,000 yote nakumbuka. Kiti 150,000 ambacho ni special na nani, lakini niliomba kwa watu misaada nikakosa, mpaka nilikuwa na kiwanja changu nikaamua nikiuze tu, nikanunua hiyo wheelchair moja kwa moja. Tumekaa mpaka alipofikia umri wa miaka 2 na nusu mitatu, nikampeleka chekechea. Amesoma chekechea, alienda miaka 4, amesoma kama miaka 2, akafika miaka 6. Na mwaka wa 7 akamalizia, kwa sababu bado shule ilikuwa sijaipata. Kila nikienda shule naangalia changamoto na shida za shule. Siku moja tunaenda msikitini Ijumaa, dada zake wakakuta kipeperushi kina shule Mbagala Islamic. Akasema shule ni ya Kiislamu na iko Mbagala hii, ngoja niende nikaitafute. Nikaenda kuitafuta walivyoniletea. Nikaipata pale Zakhem. Nikaongea nao, nikamwambia jamani, mtoto wangu yuko hivi hivi, nikatoa picha, naomba mumsaidie ili aweze kupata elimu.
Nikaenda shule za serikali zote nashindwa, mazingira, michanga mingi, watoto wengi, kiasi kwamba kutakuwa hamna msaada zaidi. Na mtoto wangu ana matatizo. Wakasema hamna shida, tutampokea. Kwa hiyo nilipambana kusomesha pale kwa ada hivyo hivyo, nahangaika, biashara zangu ndizo za ushonaji, kudalizi nini, lakini nimepambana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka kufika miaka 5 mimi nikawa nimeshachemka, ada ilipanda ikafika kama 700,000 kwa mwaka. Kuna dada jirani yangu, hii nyumba hii yuko Ujerumani, nikamuelezea akanisaidia, akalipia miaka hii miwili, kamaliza shule darasa 7, kafaulu tu vizuri. Alipofaulu kapangiwa Kariakoo gerezani shule. Sasa najiuliza ataendaje Kariakoo gerezani? Ikabidi nianze kwenda tena Kariakoo. Nikaongea na mwalimu, nikamwambia mazingira hapa mwanangu hataweza kufika, kwanza usafiri sina. Yule mwalimu akasema basi nitakupa uhamisho. Nikamwambia nitashukuru. Nikaanza kuja kutafuta shule Mbagala. Nikaona shule zote tuko mbali nazo, hakuna shule ambayo ipo jirani. Lakini nikaenda kule Mbagala kichemchem, kama nda Mbagala kuu kule sekondari, kwenda kuuliza na nikaeleza mazingira yake, natembea na picha, wakamkubali, sasa tutampokea atasoma. Nimeanza hiyo form 1 pale, nimepambana naye. Hii form 2 huyu tena, unajua hiyo spina bifida wanaita kwa lugha ya kitaalamu. Yaani uwazi kwenye uti wa mgongo umemtokezea, baada ya mgongo kwa unapinda hivi kila anavyokuwa. Sasa huwa unatoka mara nyingi, saa nyingine anatoka kidonda sehemu hivi, unakutana na kidonda kile ghafla tu kama mtu kaungua moto hivi. Sasa akafanyia operation mwezi wa 12, ukalazwa, daktari akasema wakifunga shule afanyie operation, akamfanyia operation, kimepona kile kidonda kwa sababu kilikaa kwa muda mrefu. Basi nashukuru hata hivyo wamerudi hapa, walimu wamekuja hapa kumuona, wamemchangia changia hela matunda nini, wengine wanakuja kumfundisha, ananiambia mtoto wako amefaulu vizuri, mwalimu wa darasa ananiambia hata hivi matokeo yake division 1 amepata 15, amewapita hata watu wazima wengi, wazima amewashinda. Kwa hiyo tujitahidi, wakawa wanakuja kumsaidia saidia hapa hapa nyumbani, nashukuru alhamdulillah. Alafu anampenda, kwa hiyo anasoma tu vizuri bila ya bughudha. Lakini sasa kilichonikwamisha mpaka nikaja kwenu, usafiri na kodi bajaji hapa 5,000 kila siku. Hamisi aende shule, kama sina 5,000 Hamisi shule haendi. 5,000 hiyo bado inahitaji, Hamisi anahitaji tena apate 1,000 ya kutumia kwa 6,000 kwa siku. Haya, hapo hapo huwa mwanangu anatumia Pampers. Inabidi nipate kwa siku anatumia hata 6. Kwa hiyo kidogo imeniwia ugumu. Nalia kila siku na Mwenyezi Mungu, nalala naamka na swali na muomba Mungu kila siku. Labda Mungu anisaidie niweze kupata mfadhili wa kusema anipatie bajaji. Ingekuwa ingemsaidia changamoto kubwa sana, kwa sababu ingenifanyisha kwamba mtoto wangu angeenda shule bila matatizo, angerudi na akitaka safari yote anaweza kwenda kutembea akarudi. Kingine Muhimbili, nikitoka hapa na kodi bajaji 13,000 kwenda Muhimbili na kurudi, hata juzi kliniki 13,000 kwenda 13,000 kurudi, sababu na kliniki Muhimbili na kliniki CCBRT na kote nazifuatilia, sababu wao ndo kama wanakuwa wananipa changamoto inapotokea tatizo, sitaki kuzifuta kuziacha. Sasa ndio nimekwama hilo tatizo bajaji, yani nipate usafiri wa bajaji ambao ingenipunguzia mimi gharama. Wangempeleka shule mtoto na wangemrudisha, na saa nyingine hata mtu ukimpa hivi basi ni 10,000 kwa siku 5,000 ikampatia huduma zake muhimu nyingine.
Unaweza msaidia Hamisi ili aweze kupata walau bajaji ya kumsaidia kukamilisha ndoto yake ya kusoma na kuwa daktari bingwa wa upasuaji wa mfumo wa chakula kupitia namba 0686231088. Dua kidogo.
Inna hadharati nabiyul Mustafa sallallahu alayhi wasallam al-Fatiha. Min bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-rawaij wa husnul khawatim wa yusqas al-qamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin raqa. Na'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq allati la yujawizuhunna barru wala fajir min sharri ma khalaqa wa bara'a dhara'a min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil laili wan nahar wa min sharri kulli taliqin illa taliqan yatruqu bi khairi ya rahman wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.